Porini na namsakaje?
Basi ndio ameenda kuliwa, ndio ameenda kuliwa sasa,
Ni kofi moja la Sokwe, Simba hainuki. Kwa maana ya goli moja Simba hainuki.
Wewe utume waga ni Simba nakula nyama.
ndio ameenda kuliwa
Sokwe akichachamaa porini.
Simba nakula nyama, wewe soko
soko, ndio ameenda kuliwa sasa
Kwa hiyo Sokwe
ataliwa.
huko polini.
anatawala pori kesho la KMC.
Huyo soko harudi.
Huyo arudi huyo, ameenda
KMC watu wakaangalia Sokwe
Kwanza brother,
kuliwa huyo.
anavyochachafya.
kwanza namkumbusha huyu.
Huyo soko ataliwa, ni chakula cha Simba
Sokwe ni mtu mbaya sana anapokuwa
Okopa
hicho.
anamsaka Simba.
Simba anakutana na mtu alishajeruhiwa.
Mimi nakwambia. Kwanza kwa majina naitwa Zungu Machari, niko Ubungo Kigoma.
Njoo huku mwenzangu.
Gemu ya Simba na Mashujaa haijawahi kuwa rahisi. Na imani washabiki wa Simba hawajui historia. Simba tulishamtoa FA goli 3-2 Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa. Simba tulishamtoa Kigoma kwa penalty. Simba katufunga kwenye ligi tena kwa tabu, uwanja wa Lake Tanganyika. Refari mliona ameongeza dakika 10. Simba tulishacheza naye Dar es Salaam katutoa, refari kaongeza dakika 3. Kwa game la Mashujaa na Simba kihistoria haijawahi kuwa jepesi. Washabiki wa Tanzania wa mpira wanajua. Na jana Clouds wamezungumzia game ya kesho. Game ya kesho sio game ya kawaida. Na kama Simba watakuwa kwenye furaha ya mechi zao za kimataifa, inaweza ile furaha ikazimwa na Mashujaa kesho. Kumbuka kesho Mashujaa wameahidiwa milioni 100 kuifunga Simba. Wakitoa sare wameahidiwa milioni 50. Na vijana wamehojiwa wakiwa kwenye morali ya mpira wa kesho. Na ndio maana washabiki wa Simba jana wa Dar es Salaam ukiacha Kigoma wamezungumzia game itakuwa kubwa, na wakahamasisha watu waingie uwanjani kwa wingi, kwa sababu lile game sio game la kawaida, na watu wanachukulia poa, wanaangalia Mashujaa alivyocheza game na Simba, wao wanafuatilia. Simba yu ametoka kwenye mashindano, wapo kwenye furaha. Ni muahidi kocha wa Simba asiweke masiara, ajaze bunduki zake zote, asiweke watu nyuma. Anaweza kaingia kwenye mjadala wa kashfa, kwa sababu Mashujaa imejipanga na Mashujaa
Unatoa siri. Unatoa siri lakini.
Mimi namwambia asitoe siri, namwambia jipange, kwa sababu sisi tumeenda fire. Vijana wanasema hawezi kuacha kuchukua hiyo hela, wako radhi kuchukua hiyo hela. Kwa hiyo Mashujaa na Simba kesho tunawakiwa kuchukua pointi 3, tukichelewa sana pointi 1. Ila nawaomba wakae kwenye furaha hivyo hivyo kwamba kesho Mashujaa atafungwa. Kitakachotokea hakitowalizisha na watabaki kwenye lawama. Mashujaa ni timu ambayo tunaenda kutafuta pointi 3, tuwe na alama 33. Hatuwezi kuendea hii mechi kwa swala la kawaida. Na niwaibie siri washabiki wa Simba, mechi ya kesho kuanzia majira ya saa 11 naomba wanitafute kesho, kwa sababu mimi najua mechi kesho ni ngumu, sio rahisi kama wanavyochukulia Mashujaa. Mimi nachokwambia mheshimiwa mtangazaji, washabiki wa Simba wanajua, si kwamba hawajui. Imekuwa wakikutana na Mashujaa game inakuwa ngumu, na tuna kila sababu kesho kucheza mpira mgumu na kuonesha tofauti. Watu wengi walikuwa wakizania kwamba Simba kwa vile ametoka kwenye mashindano atafika na ipiga Mashujaa kama kawaida. Ni game ngumu na mpira wasiende nao na matokeo yao mioyoni. Wajue mpira ni uwanjani. Kwenye makaratasi Simba unaweza kuipa nafasi, lakini uwanjani kitakachotokea. Lakini waase marefu. Tumekuwa tukikutana na Simba, ukiangalia game zote za Simba na Mashujaa, game ambayo Simba kazidiwa, refa alikuwa akiongeza dakika 10. Game ambayo Simba alishinda, refa alikuwa akiongeza dakika 3. Ina maana gani? Ni kwamba anatafuta sababu, kwa vile ni giant timu kubwa, Simba ishinde. Marefa wajirekebishe, kwa sababu tumekuwa tukiambiwa na wenzetu wa nchi jirani kwamba marefa wa Tanzania wanapochezesha Simba na vilabu vidogo huaga tension yao inakuwa ndogo kufuata timu kubwa na kupoteza ubora wa kuchezesha mashindano ya Afrika. Ninachokuomba mtangazaji, hapa tuko kwenye reformu ya washabiki wa Simba. Wanaamini kabisa Simba kesho anaenda kumpiga Mashujaa. Lakini nikuhakikishie, wasiende na matokeo mkononi. Mpira ni uwanjani, sio kwenye mdomo. Mpira unachezwa mguuni, sio kwenye mdomo. Lakini ninachokuhakikishia, kesho mpambano ni mgumu.
Sasa naomba nimjibu.
Karibu.
Kwanza naomba nikutengue kauli yake. Hakuna timu yoyote duniani iliwahi kucheza na Simba ikaidiwa hela ikachukua. Hakuna timu yoyote Tanzania iliwahi kuahidiwa hela na Simba afu wakachukua hizo hela. Hilo moja. Mashujaa ilikuwa ikimfunga Simba, watu walikuwa ni Kigoma kwanza, Simba na Yanga baadaye. Toka Mashujaa amejiunga na GSM. Toka Mashujaa amejiunga na GSM, maana mechi ya mwisho amemalizia mikataba hii, mechi ya juzi waliocheza na Yanga ndio amemalizia mikataba saa 8 wanakula chakula mle ndani, ndio amemalizia mikataba. Kwa vyovyote vile Mashujaa sasa hivi Kigoma kwanza imetoweka, tuko kwenye Simba kwanza. Kwa sababu toka mlivyoungwa na GSM watu tulishagawanyika kwenye Mashujaa. Sasa hivi tutakuwa Simba kwanza, Kigoma baadaye.
Mwanzo tulikuwa ni Kigoma kwanza, Simba baadaye. Sasa hivi tupo sasa Simba kwanza, Kigoma baadaye. Na tunakwambia sasa kwa swala la Mashujaa kesho. Kwanza naamini asilimia 99 Mpanzu hayumo. Yaani nilikuwa namuomba kocha kwanza wale hawatoe.
Awatoe.
Yaani Mashujaa waroge, wachangiwe na Yanga, waroge, wasiroge, sijui wafanyeje. Kufungwa Mashujaa kesho ni lazima.
Lazima.
Sio ombi, ni lazima. Kwanza moja alishajitenga na Kigoma Mashujaa toka alipoingia mkataba ili wamecheza mechi na Yanga juzi. Ili ujue kama waliingia mkataba. Kipindi cha kwanza Mashujaa na Yanga 1-0. Wanaingia chumbani wanamaliza kubadilisha nguo kurudi uwanjani anapigwa goli 4. Zile ni goli za mipango, tunajua. Tunajua ni goli za mipango. Na ili ujue kama ni goli za mipango, mwenyekiti wa Mashujaa na katibu wake tunampigia simu. Hataki kupokea simu yetu kwa sababu tulikuwa tunajua, tulitaka tumeandaa mikakati tumfunge Yanga hapa. Mashujaa ni kukosa 200,500 na shilingi 500 ili Yanga afungwe. Lakini kwa kweli wamekaa kikaa, tunampigia simu, wamekaa mezani wanakula chakula. Na baada ya kutoka pale ndo walienda uwanjani wote, walikula chakula Mashujaa, viongozi wa Mashujaa na wa Yanga. Baada hapo wakaenda wapi? Uwanjani. Wachezaji taarifa zile hawana, wamekuja kupata taarifa kipindi cha pili.
200,500 zilikuwa za nini?
Kamati ya ufundi unauliza tena.
Kamati ya ufundi
Kamati ya ufundi.
Eh.
Na huyu anajua, Zungu mwenyewe anajua. Mashujaa ikishinda hapa, wazee wa Kigoma wamekaa. Hata Yanga alikuwa anapasuka hapa. Kwenye uongozi wa Mashujaa wamegawanyika mara hivi. Ukiona Yanga kafungwa hapa, basi viongozi ambao ni viongozi wa Mashujaa ambao wako upande wa Simba wamepigwa pini. Hawatohusika na hiyo mechi. Ila wote tukihusika, Yanga alikuwa anakufa. Na Yanga Mashujaa alikuwa akimfunga Simba, tulikuwa ni Kigoma kwanza, Simba na Yanga ilikuwa ni baadaye. Na ndio maana alikuwa anafanikiwa kumfunga mechi za nini?
ndio
Za shirikisho. Hii mechi ya juzi tuliomaliza kumfunga hapa goli moja, wanasema la tabu. Kipa alikuwa akipoteza muda. Wao walikuwa wanataka draw. Lakini draw ikashindikana. Na wazee wakasema kwa vyovyote iwe jua iwe mvua.
itachoma
Dakika ya 90 walijisahau. Watu wa Mashujaa wakajua wako peke yao. Mkwala akawaweka. Na litokea benchi. Kwa sababu yule kwenye chungu alikuwa kumweka, walimsahau. Walijua hachezi. Na kwa mechi
kesho.
ya kesho wala hatusumbuki tena Mashujaa blaza. Yaani sisi tunawazia mechi za kimataifa, tuje tusumbuliwe na Mashujaa. Yaani mkate wewe mgumu mbele ya chai. Na Mashujaa ilikuwa inatamba kwa sababu ilikuwa bado watu wa Ziwa Kigoma walikuwa bado wanaitaka.
Wako pamoja.
Lakini sasa hivi wamegawanyisha. Na ili ujue yule kocha tuliokuwa naye kwanza alikuwa ni Yanga. Na kwa mechi za Yanga zote alikuwa anachezesha vizuri tu, anaingia fair wanapigwa 4-3. Kwa kuna mechi Mashujaa ni kufungwa 3 na Yanga. Au kufungwa 4 na Yanga. Ilikuwa ni jambo haliwezekani kwa sababu na ndio uangalie kikosi alichokuwa kikichezesha na Yanga na kikosi kikichezesha na Simba ilikuwa ni tofauti. Sasa hivi tunataka tumwangalie huyu kocha. Kama watataka kurudi kwenye umoja, lazima tukae vikao tena. Ila ile GSM ile ndio imewaponza Mashujaa. Kuvaa nembo ya GSM ndio imewaponza Mashujaa. Na hata hivi ni chupuchupu, watu walikuwa wanataka ishuke daraja iende jumla. Ila kwa mechi ya leo, mechi ya kesho Mashujaa hamfungi tena nani? Simba. Kwa sababu tunakuangalia kombe la ligi kuu tunalitaka nalo. Na kama kombe tunalitaka, Mashujaa hawezi kupata nafasi kwa vyovyote vile. Hawa wanajisumbua tu, wameenda kule wameungana, sijui Yanga atawasaidia. Yanga hajawahi kumwahidi mchezaji yote hela eti Simba atoe dola. Lazima hizo hela zirudi. Nitamkumbusha tu Mashujaa ameshaidiwa mara ngapi na Yanga. Hapa hapa tu alishindwa, Dar es Salaam kashindwa. Sio yenyewe tu, mechi nyingi tu Yanga anaahidi hela kutoa draw na Simba wanafeli. Kwa hiyo kwa hilo hawawezi kututisha kusema eti watahujumiwa eti marefa. Marefa wao hawa hawa. Kuna refa mpaka leo hajagusa uwanja. Sijui yeye atuambie Zungu sababu nini achezeshi tena. Maana walichezesha mechi ya Simba na Yanga. Anaitwa nani yule refa? Nikumbushe anaitwa nani? Aliyochezesha mechi ya Simba na Yanga. Kayoko. Kwa sababu gani achezeshi? Zile ilikuwa ni mechi za ahadi na Yanga mechi kwenye pointi zake kachukua pointi za mechi ngapi? Mechi 8 kazipasuka, kachukua pointi 40, pointi sio 52, 54. Zile ni timu zake. Zile ni timu zake. Na ndio taarifa zimetoka huko CAF huko sijui FIFA. Wanazichunguza mechi ngapi za Yanga alizocheza nazo na Singida ikiwemo na ya Tabora ikiwemo. Wewe fikiri unacheza mechi na Tabora wanamtisha mtu. Wewe kama unajiamini twende kati.
We Yanga ni ya kukimbia tu wazee wafupi na ndefu. Kwani wenyewe Yanga hawajui utamaduni?
Wananiogopa mimi.
Kama Yanga wangekuwa na kujiamini, wana uwezo, wana timu kubwa.
Wananiogopa mimi.
Kwa nini wasiingize timu uwanjani? Utamaduni kwani Yanga wafanyaje? Utamaduni, kila nchi na utamaduni wake. Na kuna wazee, kila timu ina wazee. Wazee wa Yanga tunawashinda tu kwenye kamati ya ufundi. Ndio tunachowashinda. Na kwa hii Mashujaa kesho mtaionea huruma. Kwa sababu kombe la ligi kubwa tunalitaka. Kwa vyovyote vile tutashinda. Hata waungane, kwani ndio mara kwanza kuungana Mashujaa na Yanga? Wataungana wafanyeje, naweza tutawapasua. Na ile Mashujaa ninachokwambia hivi, itapona tu huu msimu hizi point. Lakini kiuhalisia baada ya kufungwa na Yanga hapa, mkakati ulikuwa ni kushusha daraja ya Mashujaa ili iondoke kabisa, bora tukae bila timu. Kwa sababu hatuwezekani sisi watu wameandaa timu. Mwanzo ilikuwa inasuasua, wazee wakaitana na viongozi wa Mashujaa wakakaa pamoja, ikafanya vizuri. Tulikuwa tunaenda tunashinda nje, tuna draw nje. Mashujaa kumtoa Mbeya kule kwao kuingia ligi kuu ilikuwa sio mchezo. Wazee walikaa, sio wazee na vijana walikaa, tunataka timu kwa Kigoma. Wamekuja kutuuzi tu kuingiza mikataba na GSM. Hii itakuwa ni mara ya kwanza na mara tuko hapa tunaambieni. Hii ndio mara ya kwanza Mashujaa kucheza ligi. Itaishia hapo hapo.
Zungu.
Mimi narudia kusema kwamba watu hawafuati historia. Historia ya vilabu vya Tanzania kwenye ligi. Kila timu ina bato. Kama Yanga ilivyokuwa na bato na Coastal Union. Hapa tunavyosemea ni bato ya mechi za Mashujaa na Yanga. Haijawahi kuwa rahisi. Ila watu wanaingia kwenye mapenzi na ushabiki. Mimi siingii kwenye mapenzi na ushabiki.
Brother tusha mjibu hilo.
Leo tukizungumzia bato za vilabu vya Tanzania, kila timu ina bato na kilabu fulani. Umeshanielewa? Ndio maana watu wanakuambia Yanga na Azam ni ngumu, lakini kwa Simba vyepesi, kwa sababu wanaelewa zile bato za ndani. Ingawa Yanga anaweza kumfunga Azam. Mimi ninachozungumzia ni bato ya Mashujaa na Simba, haijawahi kuwa rahisi. Na ukifuatilia mechi zao zote, si kwamba afungwe Mashujaa, wasichukulie rahisi, kwa sababu bato inambeba Mashujaa kwamba anapokutana na Simba anakuwa wa aina gani, pamoja na kufungwa mechi zingine. Kaka, wewe ni mtangazaji, unafuatilia michezo na nyinyi ni wachambuzi. Fuatilieni mechi nyingi, kila timu ambayo ni ya Tanzania, Simba au Yanga, ina timu yenye bato nayo.
Baadaye baadaye baadaye.
Umeshanielewa? Leo wanapozungumzia Simba na Singida Black Star wanasema bato kubwa, mbona kwa Yanga nakuwa hivi? Maana yake Singida na bato na Simba. Wanapozungumzia Azam anaweza kumpiga, sijui Costa anampiga Yanga, ni bato na Yanga. Si kwamba Simba hawezi kumfunga Mashujaa, ila asiende kwa maana ya makaratasi kwamba Simba ni mkubwa, Mashujaa ni mdogo, ila tunachokiangalia ni bato. Sasa swala nalolizungumzia kwamba tulishinda GSM sijui nani, tumetoka moja bila hapo, refa kaongeza dakika 10 tukapoteza point. Mdhamini alikuwa huyo huyo GSM, kwamba si kwamba alikuwa huyo huyo GSM, lakini kocha alikuwa yule yule, kocha alikuwa Balesi, huyu mpya alikuwa hajaingia. Ndipo tulipofungwa goli moja dakika za mwisho, mpaka watu wakaraumu na washabiki wa Simba wakakosa furaha Lake Tanganyika. Kwa ni vitu ambavyo navizungumzia, sizungumzii kwa kubahatisha, ninazungumzia historia na rekodi ya mechi hizi za Simba na Mashujaa, ndicho ninachokizungumzia. Ndio maana nimewaambia hivi, Simba ametoka kwenye mashindano, ameingia fainali. Ile furaha wasiendelee na furaha wakajisahau. Na ndio maana umeniambia mtangazaji, unatoa siri, nikamwambia a aweke booster. Akisema siweke booster, hata walipofungwa goli moja, alipofungwa goli moja aliweka booster zote Simba, lakini wakafungwa goli moja Mashujaa.
Yaani aweke booster unani mtuvunjie.
Dakika za mwisho refa akaongeza dakika 10.
Zungu, wewe usitaki kutuchanganya tu habari zako.
Kwa mimi ninachokiongea, naongea kitu ambacho Watanzania wanajua.
Brother, habari za batu tu batu Mashujaa na Simba, watu walikuwa kwenye Kigoma, walikuwa Kigoma kwanza.
Na jana vyombo vya habari vimezungumzia hilo kwamba tayari. Sasa mimi ninachokizungumzia,
Asitaki kutuchanganya huyu mzee. Kwa nini asimfunge asiweke batu kwenye ligi kuu, akaweka batu kwenye shirikisho, kwenye FA?
mimi nimekwambia ndugu mtangazaji, nimekwambia ndugu
Kwa nini Mashujaa asiweke batu mpaka kwenye ligi kuu?
Mechi ya kwanza ya Simba na Mashujaa
mtangazaji, nimekwambia ndugu mtangazaji, sishabikii mambo ya mipira.
Mechi zote za ligi kuu Mashujaa aisha
Mimi ni mshabiki wa Mashujaa kindakindaki toka championship.
kabisa kwa GSM.
Lakini mimi ninachokizungumzia, nazungumzia vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga.
Aushabiki mambo ya
Mechi ya Mashujaa ya kwanza
Simba ina mtu ana bato naye, mechi inakuwa ngumu. Yanga na mtu ana bato naye, mechi inakuwa ngumu.
hatuna bato na Mashujaa bana.
Haina GSM, haina nini.
Mashujaa ana bato na nani?
Ila mara nyingi Simba wanasingizia visingizio kwamba GSM wacheze mpira kaka.
Yaani Simba kake bato na Mashujaa, brother, ni kitu hakionekani. Yaani iko hivi. Mashujaa ya bato itakuwa kwenye FA.
Kesho mpira sio kawaida, wasichukulie wepesi, mechi ni ngumu.
Kwa nini Mashujaa isiwe na bato? Kwa nini Mashujaa isiwe na bato kwenye ligi kuu?
Ina bato na timu sio klabu moja.
Kwa nini itakuwa na bato kwenye FA tu? Watu walikuwa ndio nakwambia kabisa.
Nakuzungumzia sio klabu moja.
Wazee walisema hivi kwenye FA tutamfunga Simba, sio kwenye ligi kuu.
Unasikia, sio klabu moja. Simba ana bato na timu.
Yanga anabatu na timu, na hivi vilabu vidogo vinapocheza na timu kubwa vinaweka nguvu kubwa kwenye timu kubwa, kwa
Maneno hayo tuachane buku buku.
Tupe mlebo.
maana ya kucheza vizuri ili timu iwe na power.
Usitumeze, tupe mlebo.
Sasa tunapozungumzia, tunaenda kwenye historia.
Tupe mlebo.
Simba kamfunga Mashujaa kwa aina idadi ya magoli mangapi na kwa tabu gani na anaonyesha nini?
Kwenye ligi gani?
Na ndio maana nikukumbushe ndugu mtangazaji, baada ya Simba kutoka Lake Tanganyika akamfunga Mashujaa goli moja.
Imeshaisha ile ya kwanza ndio ilikuwa yenyewe. Ile si marudio tu ile ile. Ameenda yale yale.
Yanga kaja akamfunga 5. Ilitokea sintofahamu, ndio hii ya mshabiki anaizungumzia wa Simba. Sisi washabiki wa Mashujaa hatuungani na Yanga wala hatuungani na Simba. Sisi tunatengeneza timu kwa maana ya ushindani. Na niwahakikishie hawa wazana wazungumzia Kigoma walishafika Dar es Salaam. Wana wiki moja wako Lugalo. Kazi kesho saa 10 jioni wataona maajabu. Niwatahadharisha washabiki wa Tanzania,
Kwa hilo sasa, kwa hao wazee unasema uko Dar es Salaam.
kesho wasiende na matokeo uwanjani, waende wakijua mpira unachezwa.
Brother, mimi naweka simu ya 250,000 hii hapa. Yeye aweke shilingi 30,000 au shilingi 50,000. Mashujaa kesho akamfunga Simba achukue. Na wazee wake si wameenda wazee. Hii hapa simu toa 50,000. Na nakupa simu ya 250,000.
Mashujaa, wewe mashujaa haogopi mbuzi.
Mashujaa akamfunga Simba kesho achukue simu hii hapa.
Huyu mashujaa haogopi mbuzi.
Na hichi ninachokwambia wewe kaa kimya, wewe kaa
Kwanza Simba advantage
Niachie
kimya kwanza.
tulionayo,
bwana mhoji vizuri bwana.
Wewe kaa kimya.
Mashujaa haogopi mbuzi.
advantage tulionayo, Simba wana furaha ya kuingia fainali.
Haogopi.
Wewe unadanganya, hakuna wazee wameenda
Sio furaha tu, tunaitaka na ligi kuu.
Haya, mnaenda kwenye kombe, lakini nachokuhakikishia Simba kesho akiweka ridhaa ya kucheza kirelax, akicheza kirelax,
Dar es Salaam. Unadanganya.
Sawa.
mechi anayokutana nayo ni ngumu.
Sawa.
Kesho inabidi aweke booster zake zote wachezaji
Na Mashujaa anafungwa kesho na kina Barua.
Sawa. Kwa hiyo mashujaa haogopi mbuzi.
na mimi. Swala la mbuzi ni swala la kiushirikina.
Yanga mbona alikimbia mbuzi?
Ushirikina.
Swala sasa hatuhusiani.
Kwa hiyo Yanga aliyekimbia mbuzi alikuwa ni mshirikina.
Sasa hiyo mnawauliza washabiki wa Yanga kwa sababu tayari, kwa sababu hiyo swala la tunazungumzia Mashujaa hapa.
Wewe mwenyewe ni Yanga, wewe si Yanga. Wewe si Yanga, tumejificha mwenyewe. Wewe si upo kwenye Yanga.
Mimi nipo Mashujaa.
Wewe mwenyewe ni Yanga
Brother,
Na mara nyingi mtu akishabikia
mashujaa.
huyu Zungu anakumbuka Yanga Mashujaa hivyo taka kushuka daraja.
Mashujaa anasema ni Yanga.
Zile mechi ngapi? Tuliitana kikao. Huyu yupo.
Sasa mimi nashangaa unaposema mimi ni Yanga.
Tukaambia wale viongozi wa Mashujaa, sasa tuacheni Kigoma sasa tujitambe wenyewe. Nyie si mmeshindwa, timu inataka kushuka.
Mashujaa alialia.
Tukaambia tuache sasa tuibebe na sisi.
Huyu kijana ni mashujaa.
Mimi ni Mashujaa.
Waliitisha kikao pale Kawawa,
Sasa ndugu yangu,
Wanaposema mimi ni Yanga na washangaa sana watu.
Mwanga.
Sisi tuko kwenye Mashujaa.
Wakakombainisha na wazee wakajiunga na nini? Wakawaita wazee wakajiunga na timu.
ni kweli mashujaa inaweza kaifunga Simba kabisa.
Sasa timu ilikuwa inawashinda. Huyu Zungu anajua yupo.
Yaani Mashujaa kesho tunaweka ajabu.
Na ndio maana hao wazee anasema wameenda Dar es Salaam, hawajaenda mzee
Kweli.
Hata mmoja. Hata mmoja hamna.
hata mmoja. Ninachokwambia waende wazee, aende na yeye, tunapita naye kesho. Mizali Yanga alikimbia mbuzi, tutaweka atapita nazo. Kesho hatuchezi na Mashujaa, tunacheza Mashujaa na Yanga kesho.
Mimi ni waombe wa Tanzania.
Na hichi ninachomwambia kesho, yeye aweke 50,000, mimi nampa simu ya 250,000 hii hapa.
Ni waombe wa Tanzania, washabiki wa Simba, ukiacha wa Kigoma wa Tanzania,
Akifunga achukue simu hii hapa. Shika hela.
washabiki wa Tanzania, washabiki wa Simba wa Kigoma wasiwadanganye.
Shika simu hii hapa. Brother, hii mechi imeshaisha kwanza, hatusumbuki, huyu anatusumbua bure.
Wasiwadanganye kwa sababu ya ushabiki wao.
Yeye mwenyewe anajua ishaisha, anajichosha bure.
Tunaenda kucheza bato ambayo tumeitumia Lake Tanganyika.
Chukua simu hii hapa.
Marefa wawe fair.
Zungwa.
Narudia, marefa wawe fair.
Yaani hata refa akiwa yeye.
Na washabiki wa Tanzania mtakapofuatilia mpira, muangalie marefa advantage watampa Simba.
Yaani refa kesho wakupe hata wewe.
Wasijali kwamba wametoka kwenye mashindano.
Tunalitaka kombe.
Wachezeshe haki ili tupate pointi tatu.
Umeharibikiwa, umeanza kutabiri vitu ambavyo havijatokea.
Tunachukua kombe la ligi kuu, tunachukua na kombe la shirikisho.
Pointi tatu tunazihitaji kwa udi na uvumba.
Uoga, huo ni uoga tu.
Sasa akili itawasogea.
Mashujaa hatujawahi kufeli mbele ya Simba.
Mmesha feri.
Hatujawahi kufeli kwa sababu tayari sisi tumeshawatoa mara nyingi
Niambie mlimfunga lini kwenye ligi kuu?
Sisi hatuwapigi saba.
kwenye mashindano tena ya kombe
Ligi gani?
Tunawapiga hizi tatu tu.
ambalo wanashiriki wao leo.
Ligi gani ilikuwa?
Tumewatoa mara mbili kwenye kombe wanaoshiriki leo.
Brother, mwandishi nitakukumbusha.
Washabiki wa Simba wamesahau. Kwa hiyo mimi nachokiamini kesho Simba anaenda kukalishwa na Mashujaa.
Kipindi mara ya kwanza Mashujaa anamfunga Simba Dar es Salaam.
Naomba mkae kwenye vibanda umiza washabiki wa Simba.
Kiongozi wa mkoa wa jimbo la Kigoma mjini Zito Zuberi Kabwe, yeye mwenyewe alinadi kwenye, na yeye alikuwa ni kiongozi ndani ya Simba, alisimama akasema hivi, sasa hivi ni Kigoma kwanza, Simba baadaye.
Mjiandae sana. Ushabiki tuondoe, tukaangalie mpira. Lazima hii mechi ya kesho tuifunge.
Wananchi wa mkoa wa Kigoma nao wakaungana naye wakasema sasa hivi ni Kigoma kwanza, Simba baadaye.
Weka vyuma, weka vyuma sasa.
Simba alipigwa
Weka vyuma.
Milioni 100 nimeweka.
2-1 pale.
Draw milioni 50. Na vijana wana morali Lugalo hawajawahi kuona.
Ni lini timu yoyote iliahidiwa hela na Simba ikachukua?
Wamesema na siamini kwa forward ya Simba kwenda kupita ile bato ya beki ya Mashujaa. Siamini. Kwa sababu tayari naamini beki ya Simba ukipita kwa Ibrahim Ame, sina forward wa Simba kumbabaisha Mashujaa.
Weka 10,000 kwa simu. Brother, nampa 10,000 kwa simu. Weka 10,000 kwa simu.
Ame Ali kijana.
Ibrahim Ame Ali amecheza timu ya taifa,
Ame Ali.
Nini?
ni mchezaji mzoefu,
Ame Ali.
Brother,
hana shida.
Ame Ali ni kijana wetu.
mimi na hela namuongeza hizi hapa 15,000.
Sasa
Yeye atoe 5,000 hii.
Ame Ali ni kijana wetu.
Wewe una beti.
Atoe toa 5,000 moja.
Kaa chini mbishane kwa
Shika
nachokuhakikishia ndugu
hoja.
hela.
mtangazaji, hawa
Toa 5,000 moja.
Weka 5,000
washabiki wa Simba
Toa 5,000 moja.
sasa.
wameweka mapenzi.
Weka 5,000.
Brother, shilingi ngapi hizi?
Mapenzi yao ni ya timu yao kufika Kombe la shirikisho.
Mwandishi, hizi ni shilingi ngapi? 15,000. Ya tu 5,000 hii.
Kesho furaha tunaimaliza.
Weka 5,000.
Kesho furaha tunamaliza.
Weka 5,000, hela hii hapa.
Weka 5,000.
Kesho nakuachia furaha tunamaliza.
Wewe mashujaa wewe uta
Weka 5,000.
Hawa washabiki wa Simba wao waendelee na furaha.
Yaani huyu waganga wake waga wanamdanganyaga.
Lazima tuwashinde. Na kuhakikishia kama watu
Waganga wake waga wanamdanganyaga. Na nilishamwambia hivi, ipo siku wewe na waganga wako tutapita nao.
wanaobeti wakimpa Simba
Shika hela hii hapa.
Unajihami, unajihami Zungu,
wanaliwa.
Huyo waga na jami.
Na kesho naomba Watanzania
unajihami.
Brother mwandishi, sisi waga hatutakai basi yale hela tujitapaga.
wanitafute. Labda niwatajie namba Watanzania.
Sema hivi vitu hawa wanataka tupate dhambi.
Kesho ni lazima tuwafunge. Na watajia namba Watanzania hapo tuko kwenye media.
Mwandishi huyu anachokitafuta anataka sisi tupate dhambi.
Namba yangu ni 07 56 25 40 72.
Shika na hela.
Watanzania na imani mchukue ile namba, alafu muniulize baada ya mechi ya Simba na Mashujaa saa 12 jioni.
Brother, na mimi natoa namba zangu 0765 34 0071.
Utazima simu. Utakuzima simu.
Mashujaa akimfunga Simba kesho, huyu hapa achukue hela zote.
Na mimi nimewaambia kesho, kwa
Mbona ushiki sasa hela?
Chukua na hela hizi hapa.
sababu jana baadhi ya wazee na vikundi Ujiji
Chukua na hela.
Eti nishike hizo hela,
walikuwa na tathmini mechi ya Mashujaa na Simba,
Chukua na hela hizi hapa.
lete na wewe 5,000.
wakasema mechi ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Leta 5,000.
Brother, mkate hauwezi kuwa mgumu mbele ya chai.
Na vyombo vya habari jana kwenye michezo wamesema kwamba Simba
Haiwezekani.
Mashujaa kwa vyovyote ilikuwa inabebwa na watu wamekaa kwenye kamati.
kama watakwenda na matokeo mkononi wanafungwa, ila waondoe mapenzi, waangalie bato, kwa sababu wakiongea kimichezo tutawaelewa, lakini wakikalia hela wao wanaamini, wao wanaamini na ni watahadharisha wa Tanzania, washabiki wa Kigoma msiwafate, wanawapotosha.
Chukua hela hii hapa. Yaani Mashujaa iwe kwa hela, iwe kwa urozi, hawana uwezo wa kumfunga nani? Simba mechi ya kesho. Mashujaa alimfunga Simba mechi mbili, watu walikaa Kigoma kwanza.
Kitakachotokea ni cha ajabu.
Sasa brother, hichi anasema washabiki wa Kigoma, Simba na Yanga, hichi ninachokwambia leo, Simba na Yanga 90% wanategemea Kigoma.
Kwa hiki kitu nachokwambia hapa, Simba hajawahi kutoboa Lake Tanganyika na anatoboa kwa tabu.
Iwe kwa urozi, iwe kwa nini, kwa support wanategemea Kigoma.
Tumemfuata Taifa FA goli 3-2, kwa hatuna jipya na Simba, bato kesho itakuwa kubwa.
Huyu hapa yeye na mganga wake walipewa ile timu ya yale ni timu gani?
Mimi nakwambia hawa washabiki wa Simba wao wanaenda kwenye mapenzi, hawaendi kimpira.
Ilishuka daraja. Mvuvumo alipewa mvuvumo huyu. Yeye na mganga wake walishuka daraja.
Lakini nikuthibitishie bato ya Mashujaa na Simba haijakuwa ndogo.
Tulichukua Mashujaa imekuja hapa imepanda daraja.
Wanajua, si kwamba hawajui. Na kesho haya maneno kesho nayokwambia mtangazaji, watasema hivi, mbona Mashujaa anamgomea Simba tu?
Zungu toa 5,000. Sasa hela iko hapa.
Ndio maneno ya kesho.
Haiwezekani.
Na haya maneno nayoongea naomba Watanzania wanijue.
Afu mbona unatumia nguvu
Maana
Mashujaa
kubwa?
watasema oh, Mashujaa
alikuwa
Zungu.
anamgombea Simba tu. Ah, sio Simba tu. Sisi bato letu na Simba ni bato kubwa.
Zungu. Mbona unatumia nguvu kubwa?
unatumia nguvu kubwa vitu vidogo.
Lakini nawahakikishieni hao hawana historia.
Yaani unamtetea Kiwete?
Ndugu mtangazaji, historia yao ni ndogo sana kwenye
Anamtetea Kiwete huyu.
Brother, huyu ana historia na Mashujaa.
mechi ya Mashujaa na Simba. Huyu haelewi kama Mashujaa
Unatumia nguvu kubwa.
Sasa brother, anaambia ni kikao gani aliwahi kukaa yeye na Mashujaa wako mle ndani?
alishawahi kumtoa Simba. Huyu haelewi historia kwamba Mashujaa alishawahi kumtoa Simba 2-3.
Mimi najua si mechi wakina Chama wametoka ligi, wametoka klabu bingwa kule.
Huyu hajui. Haya, ngoja sasa. Huyu hajawahi kujua Lake Tanganyika Simba alishatolewa.
Wewe ulikuwepo. Muulize, mbona asemi Simba kampasua Yanga hapa alilia ile Tanganyika.
Fuatieni vyombo vya habari ndugu zenu. Mimi ninachokuhakikishia Simba alipaswa, sisemei Yanga, tuko kwenye upande wa Mashujaa.
Wewe ulilia. Hakumpasua Yanga ukalia. Wewe si kwani Mashujaa?
Unaona washabiki wa Mashujaa, mashabiki wa Simba.
Brother, hii Mashujaa haina lolote kwa Simba.
Mimi ni mshabiki wa Mashujaa toka championship. Mimi watu wa Kigoma wanajua toka timu ilialia championship, sisi tupo Lake Tanganyika tunaingia uwanjani.
Sasa mjomba, ile Kitanganyika tulikuwa tunaenda wote.
Tunajua siri ya Mashujaa inapokutana na timu ya aina fulani.
Acha yeye.
Kesho mtarajie matokeo mazuri.
Sisi tumeshaenda kumwaga hadi vitu ile Kitanganyika Mashujaa inacheza, yeye alishamwaga nini?
Mashujaa kesho mechi ni ngumu. Pointi 3 tunazitaka. Aliyeahidi milioni 100 toe, aliyeahidi milioni 50 toe.
Hawezi kula.
Kesho tukishindwa kuchukua 100 tutachukua 50. Na Watanzania nawaambia wakubali.
Sasa brother, mimi nilikuwa nataka huyu ahidi hivi. Simba ikimfunga Mashujaa inapewa 50. Mbona asema?
Lazima, kwa sababu wametoa fedha hiyo, lazima tushinde.
Mumwahidi na Simba sasa hizo hela.
Sasa nachokuthibitishia washabiki wa Simba wakalie furaha, wapo kwenye furaha.
Na hiyo ahadi wametoa, wanajua kwa vyote vile hawezi kula, hawezi kutoa milioni 100 Mashujaa akachukua hela.
Mzee wangu kazungumzia kombe, wengine wamezungumzia kombe, wakasahau mechi ya kesho.
Kesho hakuna mechi, ni mazoezi yale ya kwenda klabu bingwa.
Lakini mimi ninachojua mpaka saa 1 jioni kesho watu wanapoteza mechi.
Mechi ya kesho ni mazoezi kwenda klabu bingwa. Na kina Barua sijui wakina wote ndio watatupwa mle ndani.
Na akisubutu kocha wa Simba kuweka wachezaji wabovu, itakuwa ni njia yake kupewa bega na rudi kwao kesho, maana furaha yote itaisha, kwa sababu najua Mashujaa kitu kinachofanyika kule. Mimi najua siri ya Mashujaa, nimo ndani, najua kesho kinachoenda kufanyika ni nini, kwa sababu mimi ni mshabiki kindakindaki toka nipo
Kwanza ni uongo, hayumo ndani ya Mashujaa. Sio kweli.
Washakufukuza.
championship, kwa sababu mimi najua huyo, hawa washabiki wa Simba
Alihujumu Mashujaa. Huyu hapa na Yanga juzi wameihujumu Mashujaa na Yanga. Wewe atakuwa Mashujaa huyu.
Washakufukuza.
wanajua sisi washabiki wa Mashujaa.
Hawa ndio wameihujumu Mashujaa.
Walishakufukuza Zungu.
Kwa hiyo kupitia hilo leo washabiki wa Mashujaa, unajua ndugu mtangazaji, kinachowaumiza zaidi ni baada ya Mashujaa kufungwa na Simba goli 1 kwa tabu, Yanga kamfunga 5, wakaenda kwenye lawama, Mashujaa imetuuzi.
Muulize ile mechi ya kule Mbeya kule Sumbawanga alienda huyu. Yeye anajua kilichotokea kule. Basi.
Yawezekana ile timu iliyoshinda mbinu wakajichanganya, wakafunguka, wakafunga, lakini disiplini ya Simba na Mashujaa haijawahi kuwa ndogo.
Ndugu mtangazaji, mechi ya Simba na Mashujaa anashinda goli 1 hapa.
Wewe unasema wewe mshabiki wa Mashujaa.
Baadhi ya uongozi wa Mashujaa, kamati ya ufundi, wengine waliwekwa ndani ili eti ili Simba afungwe. Wengine yeye anajua kama wengine waliwekwa ndani.
Huyu alikuwepo.
Sisi Mashujaa ni timu yetu.
Na tukwambia hivi kwa sababu tulishagawanyika mara hizi mara mbili sasa mwenye nguvu ndo atafanyaje?
Hiyo ni hasira ya Simba kushinda goli moja kwa tabu la Kitanganyika, ndugu mtangazaji.
Atashinda. Na huyu yote hii nguvu yote kwa sababu Simba anacheza klabu bingwa anachukua kombe.
Lakini mimi si mbogo.
Ndio maana roho inamuuma.
Tuna hamu pointi tatu tunazipata kwa Simba.
Ukipata wewe umezikosa kwa Pamba amekutoa hapa kwenye shirikisho umekuja kutoa kwa Simba.
Tunazipata kwa Simba. Hizi pointi tatu za kwetu.
Pamba, wale Pamba tumewapiga nje ndani Pamba.
Kesho barua
Hamna cha barua
Lakini eti Pamba anakuja kuchukua
anatupa
wala nani.
hapa pointi tatu.
barua hizi.
Msiende na matokeo mkononi. Sisi kesho tunashinda.
Pamba sana kupasuka zamu yako.
Kwamba tulimshinda hapa goli.
Sasa Pamba alikuwa hana uwezo wa kushinda hapa. Kwa hivyo iwe kwa jua kwa hivyo hata kimpira alikuwa, lakini sasa kutokana na roho zao mbaya hizo hawakufungwa.
Tulimshinda goli mbili. Tumewashinda kwenye ligi.
Wale wazee wao walikuwa wana hawakukutoa.
Goli mbili bila. Mtangazaji wewe unajua kwamba tuliwafunga.
FA hawakukutoa.
FA tulikuwa tunalinda majeraha kwa sababu sisi tulikuwa tunataka pointi tatu.
Unalinda majeraha kumaanisha unalinda majeraha ya wapi?
Wale Pamba sio kutushinda.
Wewe mkubwa wote utalinda majeraha.
Sisi Mashujaa tuko vizuri, hatuna shida. Tunacheza mpira uwanjani.
Mechi ya Pamba kampasua hapa.
Na sisi washabiki wetu ni wadogo, ingawa sisi washabiki wa Mashujaa wetu ni wadogo. Lakini mimi
Mashujaa amepata washabiki wadogo baada ya kujiunga na GSM, watu wamekatika mara mbili.
Yaani Mashujaa mna roho ngumu sana.
ninachokuhakikishia, Simba na Yanga watakapokuja vibaya muhula ujao, sisi tunawashinda wote, maana
Mashujaa. Wana roho ngumu sana.
Ah, wewe ni Yanga.
wana washabiki wengi sisi. Unaona? Lakini ndio maana sisi tunapokuwa washabiki wa Mashujaa tunahusishwa na vilabu vingine. Sisi
Wala kwenye Mashujaa
Hawezi
watu wa hivyo, mimi ni Mashujaa
usiwalinde.
kupata ushindi bila kununua.
damu. Unaona bwana? Kwa hiyo bana, ndio hivyo.
Hawezi kupata ushindi bila kununua
Kwa hiyo
Brother,
hawa.
sisi
hawa hata waungane Yanga,
Hata Yanga
hatuungani na timu yoyote.
Singida, Mashujaa kesho, yani ni aula.
Sisi hatuungani na timu yoyote na Mashujaa hataungana na timu yoyote. Mashujaa anajipigania. Sisi timu ya Mashujaa tunapambana kwa jasho letu. Ndio maana viongozi wametaka tuishinde mechi ya Simba tupate pointi tatu na ni mechi yetu.
Kwani mpaka sasa hivi Mashujaa ameweka kambi wapi?
Hawezi kushinda. Ameweka
Mpaka sasa hivi Mashujaa ameweka kambi wapi?
Tuko Lugalo, Dar es Salaam, tumeshasafiri, tumetoka Kigoma.
Ndio kwenu kule.
Tumesafiri karibu ili tupate mapumziko.
Muda wote ilikuwa iko timu iko Tanzania.
Kule kuna gym, kuna nini, kwa sababu ile ni timu ya taasisi.
Muda wote.
Ile ni timu ya taasisi, popote pale tunakaa.
Na wewe washabiki wa Mashujaa
na
Sasa
shilingi
hayo maneno ya
iko hivi.
wajanja.
taasisi sasa ndio mtayakuta huko.
Sisi iko hivi, timu ile ni ya taasisi, tunakaa popote.
Ile timu ilikuwa ni timu ya watu wa Kigoma, watu waliipenda. Kwa nini Kigoma isiwe na timu?
Nani ya watu wa Kigoma? Na kesho Sokwe.
Watu waungane pamoja na watu waliungana.
Na kesho, ndugu mtangazaji,
Brother, kuitoa kupata ligi kuu
Soko inacheza mpira.
ndogo, kesho Sokwe anaenda kumsaka Simba porini.
mpaka kufika ligi mpaka inacheza ligi kuu.
Ndio kesho mwanzo wa Simba kukaa chini kwa Sokwe.
Basi ndio ameenda kuliwa.
Sokwe ni kofi moja.
Ndio ameenda
Umesema
Na ndio goli.
kuliwa.
kesho sokwe?
Kesho Sokwe anaenda kumsaka Simba porini. Na anamsakaje?
Basi ndio ameenda kuliwa.
Ni kofi moja la Sokwe, Simba hainuki.
Ndio ameenda kuliwa sasa.
Kwa maana ya goli moja, Simba hainuki.
Wewe utume wakati Simba anakula nyama.
Ndio ameenda kuliwa.
Sokwe akichachamaa porini.
Simba anakula nyama, wewe soko
Soko ndio ameenda kuliwa sasa
Kwa hiyo Sokwe
ataliwa.
huko polini.
anatawala pori kesho na KMC.
Huyo soko harudi.
Huyo arudi huyo.
KMC watu wakaangalia Sokwe
Ameenda
Kwanza brother,
na mechachafya.
kuliwa huyo.
kwanza namkumbusha huyu.
Huyo soko ataliwa, ni chakula cha Simba
Sokwe ni mtu mbaya sana
Okopa
hicho.
anapokuwa anamsaka Simba.
Simba anakutana na mtu alishajeruhika.
Mimi nakwambia Simba wakae kwenye furaha.
Maana sisi tunajua kesho hatuchezi na Mashujaa, tunacheza na Yanga.
Na kamtego tulikoingia Mashujaa ni Simba kuwa kwenye furaha.
Huyo soko wako ameenda kuliwa
Na
Kamtego tulikoingia sisi Mashujaa ni Simba kuwa kwenye furaha.
sasa polini.
Leo ukiwaangalia wa Simba, washabiki wa Simba wote wanazungumzia kimataifa.
brother ndugu mtangazaji, nataka nikuulize, alioahidi milioni 100 kumfunga Simba ni nani?
Wanasahau mechi ya kesho. Pointi tatu zinawapeleka pointi tatu inawapeleka kuipambania, kushindania Yanga. Leo wanaangalia kimataifa.
Alioahidi sasa na
kule lazima apigwe nani goli tatu.
Kule Simba na Berkane. Hao unazungumza nini?
Hapa Mashujaa.
Nifikiri Berkane kwa tupigwa, hajawahi
Mashujaa anapigwa
we
kufungwa goli
goli hizi
mechi ya Berkane
zote hizo.
na barua
Si Mashujaa hajawahi kufungwa goli
inahusu
atamwagizia barua tatu
tatu na Simba kwa wakati huu. Kwanza kocha ni mpya, timu ina
kesho,
Wewe unaangalia historia ambayo kwani kila historia inajirudia.
morali. Jana washabiki wamehojiwa kina Ngushi wa kina nani, wamesema hivi ndio wakati wetu.
kwa sababu
na brother, kitu ninachokwambia, ili Mashujaa ikae vizuri, waitishe kikao na wazee wa mkoa wa Kigoma, turudi tukae pale.
Kesho Watanzania wakae kwenye TV. Hatuna haja ya kikao. Wazee walishaenda Dar es Salaam.
Tofauti na kuvunja ule
hakuna
Ndugu mtangazaji, Mashujaa ina wazee wanajua mpira wa Kigoma ukoje.
mkataba wa GSM, Mashujaa itashuka daraja.
Ina wazee, hatuna shida.
Haina wazee.
Tumeshinda mechi tatu hapa na kupata pointi 6. Leo tunamaliza ya Simba pointi 3, tunaenda Kaitaba tunachukua 3. Tunajua kuchukua 6 hapa. Wazee walishaahidi na fedha iko wazi. Watu wametoa fedha.
Sasa brother,
Sasa watu wa Simba wasiingize mapenzi ya Simba.
mimi nataka tupingie na huyu hapa kwenye hii Mashujaa.
Kama wanachukua kombe, wakachukua kombe, sio watu wacheze pointi 3 tunachukua hizi pointi 3 za kesho.
Za nini? Kwa Yanga mbona uliziacha?
Hatuzungumzi Yanga. Mimi sio mshabiki wa Yanga.
Kwani Yanga ikucheza na Mashujaa?
Kawaulizeni wa Yanga. Hao washabiki wa Yanga
Yanga tena uitaki.
Yanga ikucheza na Mashujaa?
mkawaulize wao.
Yanga tena uitaki.
Hapa
Si mmekula chakula pamoja?
Yanga tena uitaki.
Sasa wamekula chakula
Yanga mimi ni mshabiki wa Mashujaa.
Na Mashujaa utaikimbia.
pamoja mle ndani.
Ndio maana mimi navaa jezi
Tunampigia
Na Mashujaa
ya Mashujaa.
mwenyekiti wa
utaikimbia.
Jezi nimenunua 30,000.
Mashujaa na katibu wake, tunawapigia simu.
Na Mashujaa utaikimbia.
Mimi sio mshabiki wa Yanga.
Tumesimama hapo barabarani.
Mimi ni mshabiki wa
Basi
Kumbe wako wanakula chakula
Mashujaa damu.
umekimbia Yanga na Mashujaa
pamoja, baada hapo wanaingia uwanjani, wameshakaa
Si kwamba
utaikimbia.
kikao mezani. Na ndio walikuwa wanakamilisha
tunaikimbia Yanga. Mimi ni mshabiki wa Mashujaa
Utaikimbia moja moja.
mikataba yao ya GSM na Mashujaa.
kindaki ndaki sana. Ndio maana mimi nimesubutu kununua jezi ya Mashujaa 30,000.
Sasa washindwaje kuchukua pointi tatu hapo? Wewe ukununua Mimi mwenyewe ndo nimekupa hili jezi.
Umesikia? Mimi sijapewa. Nimenunua 30,000.
Mimi mwenyewe ndo nimempa hili jezi.
Na ndio maana tukikaa watu 10 hakuna mwenye jezi ya Mashujaa.
Alitaka mimi ndo nimempa jezi la Mashujaa hili hapa.
Sisi ni washabiki toka championship.
Wewe una uwezo wa kununua jezi, mimi ndo
Basi na Mashujaa utaikimbia.
Sisi tumefikia sehemu tunaenda na timu Mbeya.
nimekupa.
Kama umekimbia,
Na aseme sasa hivi nivue jezi langu.
Tunapanda tuko Mbeya. Kwa hiyo timu tunaijua
Sema
kama Yanga
kiundani.
sasa hivi nikuvue
Ila
umeikimbia,
jezi langu.
washabiki wa Simba kwa vile nacheza na
Jezi nimempa mimi.
kama Yanga
Simba
Wewe hana uwezo wa kununua jezi.
umeikimbia, na Mashujaa utaikimbia.
tusiunganishe Yanga na Mashujaa. Tuko kwenye Simba na Mashujaa.
Basi umekimbia Yanga na Mashujaa utaikimbia.
Mimi ni sasa mtu akishabikia Mashujaa namuunganisha na Yanga.
Kwani nani asokujua kama ni Yanga?
Kweli? Mimi Yanga ina gani?
Yanga kafungwa goli moja na Simba hapa FA. Alilia.
Aje tena na mbona mnaunganisha vitu viwili ndugu mtangazaji?
Alilia. Huyu hapa. Sasa utakuwa sio mshabiki wa Yanga. Salilia.
Mbona mimi sio wa Yanga, labda wamesahau.
Ulilia kwa sababu gani sasa? Kwa nini ulilia?
Nalia, mimi sio mshabiki wa Yanga.
Yanga umeikimbia
Ulilia.
Mimi toka championship ni mshabiki wa Mashujaa.
Ameikana Yanga.
na Mashujaa
Mimi ni Mashujaa.
Wewe
utaikana pia.
Wewe ni Yanga.
kuanzia leo umeikana Yanga.
Wewe kwanza leo sio Yanga.
Kwenye shamba la karanga.
Kuanzia leo umeikana Yanga.
Ndugu mtangazaji,
Kuanzia leo sio Yanga.
Kuanzia leo tujue.
hawa wanalazimisha.
Anajificha kwenye shamba la karanga.
Ah, kubali kwanza.
Mimi sio Yanga.
Wewe ni Mashujaa ni Yanga.
Wewe sio
Yanga
Mimi sio Yanga.
Wewe ni nani?
Mimi ni Mashujaa, mshabiki wa Mashujaa.
Wewe sio Yanga.
kuanzia leo wewe Yanga haupo.
Sasa mimi si Mashujaa, nimevaa jezi na jezi nimenunua.
Si nimekupa mimi hili, wewe uliniomba mimi.
Wewe utanipa ni mshabiki wa Simba?
Sasa mimi kwenye Mashujaa nilikuwa na jezi zote.
Mimi nachokwambia
Hizi hapa. Huyu anajua. Mimi asema nikunyang'anya jezi langu.
huyu hana jezi hata hii.
Na kunyang'anya sasa hivi jezi langu.
Na nachokwambia angalia banda nzima hapa. Mimi ndo nimevaa jezi ya Mashujaa na ni shabiki.
Kwani ni lazima kuvaa jezi ya Mashujaa?
Kwa sababu hii jezi na gharama, wanatamani kununua jezi za vilabu vyao.
Mashujaa baada ya kukataa kufunga Yanga hapa. Ndio maana tulikataa Mashujaa.
Wananunua jezi za vilabu vyao.
Yaani nyie mnaniogopa kule mimi.
Sasa kesho tunawapiga. Kesho iwe mvua iwe jua, Simba atoke uwanjani
Yanga wananiogopa mimi.
Aya, shika simu hii hapa.
KMC. Na nachokuhakikishia washabiki wa Simba wasifate Mangungu.
Shika simu hii hapa.
Mangungu wamwache jamani.
Mangungu kwanza yeye muhusu hii mechi.
Maana wakifungwa wanaenda kuvunja milango.
Shika simu hii hapa, ukamfunga Simba kesho.
Sitaki wavunje milango ya Mangungu. Kesho tunashinda.
Yaani ukapata hata goli moja uchukue hii hapa.
Goli hili.
Brother akapata hata goli moja, achukue simu hii hapa.
Sokwe anapiga Simba goli moja. Mzee, Sokwe anapiga Simba goli kofi moja.
Chukua simu hii hapa.
basi ameenda kuliwa.
Mashujaa anapiga goli moja.
Sokwe ni chakula cha Simba.
We mwache
Chukua simu hii hapa.
Kesho Sokwe anasaka Simba polini. Kesho KMC.
basi, ameenda kuliwa,
Sokwe ni chakula cha Simba,
Yaani brother, hata yeye tutamtoa kafara.
ameenda kuliwa,
taliwa. Wewe umpelekee Simba kwa ale kwa urahisi.
Mtangazaji, kesho tunashinda, wala msio na shida.
ameenda kuliwa.
Chukua simu hapo kishinda.
Nyie mnataka nimuondoe.
Watanzania, na siongelee watu wa Kigoma.
Nenda nayo.
Mnataka
Nimeongea na watu wa Singida,
Nenda nayo.
nimuondoe huyu.
nimeongea na